Najiita. Wa afya.
Afya kabisa.
Heri.
Heri.
Alhamdulillah.
Ah, ustazi, mimi mguu kwa kwako. Samahani. Sie binadamu tumeumbiwa kuulizwa, hasa sie Waislamu. Jana nimepika pilau la kuku ni daku, lakini hatujala. Ina maana tulipitiwa na usingizi mpaka asubuhi.
No, mliamka saa ngapi?
Saa 12.
Ya asubuhi.
Eh.
Na iko chakula ukikiangalia kinaweza kikafika jioni.
Hapana, hawezi kufika jioni.
Kitachacha.
Kitachacha sababu hamna friji.
Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia la israfu la qul, tusichezee chakula. Si umenielewa eh? Mie ninachokiona kama ni dakula kuku kweli, kuleni, Mungu atawasamehe. Kuleni kuku, msimtupe, mtapata dhambi. Kuku ni mnyama ambaye ni ndege ambaye ni nyama ambayo inapendwa na kila mja katika dunia hii. Kweli ng'ombe yule ng'ombe na makilo yake yote, lakini hamwingii kuku. Kuku ndo anasababisha mabinti wanapata mimba shuleni. Utasikia chips na kuku. Kuku ni kitu ambacho kitamu, kiko bulbul. Kweli uchukue sufuria ya kuku rosti, imerostiwa vizuri, uende jalalani ukaimwage. Hiyo wala sitaki kumuuliza mtu yoyote, naijibu mimi mwenyewe nyeupe. Kuku hatupwi, mtapata laana, mtalanika.
Tule ustazi.
Kuleni.
Ina maana tutakuwa tufungi leo.
Nyie kuleni hiyo asubuhi, alafu nafsi, kinachofunga ni nafsi na matendo yenu. Kuleni afu jifanyeni kama mmefunga, lakini msimtupe kuku, sawa?
Ah, sawa.
Kawaambie na hiyo familia kuku msimtupe bwana. Sawa eh? Oh, asante kwa kuniuliza eh.
Ah, sawa. Ah.
Wewe kuku mumtupe. Kuku. Basi bora hata ingekuwa daku la maharage au vijisambusa sambusa kuku. Hata ingekuwa mie kuku simtupi bwana. Mungu atanisamehe. Kuku umtupe kuku kabisa, kuku alivyokuwa mtamu, kuku kakaangwa kati wa nazi, kati wa mafuta, kati wa pilipili, kati wa ndimu. Hata mie kuku nsingemtupa. Kusema ukweli, kuku kama kuku, kuku wake.